Kutoka West Africa. Leo hii unamwona mtu kama Pacome Zouzoua yupo kwenye ligi yetu. Unamwona mtu kama Stephane Aziz Ki ambaye ukiangalia profaili yake ni kubwa, yupo kwenye ligi yetu. Una mtu kama Yao Atola Kwasi yupo kwenye ligi yetu. Kiwango kikubwa cha mtu kama Khalid Aucho upo naye kwenye ligi yetu hapa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza ukasema uwekezaji umebusti mafanikio ya hizi timu kufika mbali zaidi. Angalia Simba, Clatous Chota Chama aliondoka then amerudi kwenye ligi. Una mtu kama Che Fondoh Malone, yani unajua ukimzungumzia sehemu ambayo Simba wamefanikiwa zaidi kwenye sajili zao msimu huu ni Che Fondoh Malone. Na angalia performance yake anapokuwa uwanjani. Mtu kama Inonga, kuwa ngumu pia wachezaji kutoka Kongo kuja leo kwenye ligi yetu, lakini angalia mpaka vilabu vidogo leo hii vimekuwa na msuli wa kwenda kuchukua wachezaji kutoka Kongo na maeneo mengine kuja kuchezea hapa. Kwa hiyo uwekezaji kwangu mimi naweza nikasema umeboost kwa kiasi kikubwa mafanikio ya hizi timu mbili hususan Simba na Yanga.
Unazungumziaje performance ya Dar es Salaam African dhidi ya Belouizdad, pia Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy? Unaona Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy amebadilika sana, hakucheza kama alivyocheza dhidi ya ASEC Mimosas akiwa nyumbani. Maneno yamefacilitate kufanya kilichokifanya dhidi ya Jwaneng Galaxy au
Moja ya kitu ambacho Hamza mimi nilikuwa nakitarajia kwa Simba ni mabadiliko makubwa ya kikosi, lakini pia hata performance ya timu kwa ujumla. Hicho ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakitarajia tokea mwanzo. Simba ukiangalia, achana na mechi dhidi ya TRA ambayo walionekana kuwa bora zaidi kwenye ule mchezo, waliweza kushinda goli 6-0. Lakini ukirejea kwenye mechi zao za nyuma kwenye michuano ya CAF Champions League walikuwa hawana performance nzuri, walikuwa wameshinda mchezo mmoja tu dhidi ya Wydad ambao walishinda hapa goli 2-0. Lakini tokea kwenye hatua ya raundi ya pili ya kufuzu mechi zao ilikuwa ni draw wamelose, draw wamelose. Lakini angalia kwenye mechi za maamuzi, fuatilia mechi zote za nyuma za maamuzi za Simba, wamekuwa na performance bora zaidi. Yaani ile hamasa inaanzia ndani ya kambi. Yaani namna gani ambavyo wachezaji mnajengana. Yaani kwa mtu ambaye amecheza mpira atakuwa analielewa. Yaani ile kuhamasishana, jamani, hey guys, tunahitaji kwenda kupata matokeo, tunahitaji alama tatu. Inawezekana. Lakini hebu angalie Clatous Chota Chama, namna ambavyo alikuwa na performance bora kwenye ule mchezo, alionekana kuwa bora zaidi. Lakini mwangalie Saido Ntibazonkiza, alionekana kuwa bora kwenye mchezo. Haya yote ni jinsi gani ambavyo unaweza ukawajenga wachezaji tokea ukiwa kwenye training ground. Yaani unawajenga kiakili lakini pia kimbinu. Simba alionekana kuwa bora zaidi. Utakumbuka kauli za kocha wa Jwaneng Galaxy Morena, yes, alijinasibu kwamba bwana, mimi uhakika wa kupata matokeo ninao. Na kama utakumbuka kuna clip moja ilikuwa inatembea, anamwambia Benchika, anamwambia mimi nilikupa pointi moja, wewe unatakiwa kunipa pointi tatu. Lakini mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo Simba kwangu mimi unaweza ukasema walikuwa na performance nzuri kwenye mchezo, nafasi ambazo walikuwa wanazipata walikuwa wanazitumia na wanazitendea haki zaidi. Kwa hiyo huwezi ukasema ukawaweka chini zaidi Simba, ukawadogodesha kwa kusema kwamba ni timu ya kawaida. Of course unaweza ukasema hivyo kwa sababu ile performance ambayo watu wengi walikuwa wameizoea, pila biliani, pila sambusa, sijui pila, ni kama lime move kidogo. Na hii issue haijaanzia hapa. Angalia tokea Gomez amekuja. Yani baada ya Gomez kuondoka alikuja Franco Pablo. Pale ndo timu kidogo ulikuwa unaona ule utamu ambao watu wengi walikuwa wameuzoea ulikuwa umeondoka. Lakini sasa hivi kwenye hizi mechi mbili Simba imekuwa kidogo imeonyesha uhai, lakini watu wanasubiria, je, ile performance itaendelea? Watu wengi watakuwa wanaisubiria kwenye mchezo wa leo dhidi ya Tanzania Prison. Mwendelezo mlokuwa nao kwenye mechi mbili ndo tunaokuja kuuona hapa mbele, ama ndo
Hapo hapo Juli umesema kuwa mechi za maamuzi Simba wanakuwa wako bora zaidi. Hii inasababishwa na nini?
Yani ndio maana tunarudi pale pale kusababishwa, yani chanzo kinaweza kikawa ni jinsi gani nyinyi wenyewe mnajiandaa, mmejengana vipi. Yani kujengana kuna kimbinu humo, Kuna mentality, yani tunaenda vipi uwanjani, nini ambacho tunakihitaji zaidi. Na ndio maana mimi nitakutolea mfano. Kuna clip nyingi zinatembeaga za Pep Guardiola, kina Arteta, kina Jose Mourinho wakiwa kwenye dressing room. Jamani, si tunachotakiwa hapa ni kupata matokeo, tupo nyuma. Yaani hivyo ndo unavyotakiwa kumjenga mchezaji. Unajua mchezaji ni kama mwanajeshi, yaani unamwambia toa, tunatakiwa twende tukapambane. Hicho ndo sasa unamjengaje aende kupambana? Lazima umtengenezee mazingira mazuri kwamba bwana ukiachana tu na issue ya motisha na mambo mengine, lakini mwalimu anachotuelekeza tunakifata, tunakitekeleza, tutaenda kukitekeleza. Lakini pia sisi wenyewe wachezaji tunajitoa kwa 100%, kwa sababu unajua kuna mistake nyingine zinaweza zikawa zinatokea kwa sababu tu ya pressure ambayo unakuwa unaisikia kutoka kwa mashabiki. Sasa huko unataka uondoke urudi kwenye mchezo. Kwa ukishajengwa, yaani umejengwa kiakili kuelekea kwenye mchezo unaofuata, huwezi ukawa na doubt yoyote. Ni kuhakikisha kwamba sisi lengo letu ni pointi 3 kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamo. Utakumbuka goli la Chama la dakika za jioni la kisigino. Yaani unaweza ukasema Simba walikuwa bora kwenye ile game, lakini ni issue wao wenyewe hawakujijenga tu kwa siku moja kwamba bwana yetu tushafika uwanjani twendeni tukapambane. Walianza kujijenga wao wachezaji tokea wakiwa kwenye dressing. Yaani kwa mfano tungekuwaga tunapata hivi viclip vya ndani kule ambavyo mambo yanazungumziwa, ndo watu wangekuwa wanaelewa yani. Lakini kwa mtu ambaye amecheza mpira anaelewa kuna namna yanatokea. Yani mimi kukushika wewe shati au kukushika jezi nikakutikisa, jambo la kawaida sana. Yani hayo mambo tumeyaona kwa kina Ramos. Unamjengaje mtu? Utakumbuka tukio moja la Ramos wakati wapo kwenye fainali wanacheza dhidi ya Atletico Madrid. Ramos alienda kushambulia nyuma huko akabakia Marco Valverde. Valverde amekaa na Morata, Morata kashamuacha. Ramos anapiga, anamuita Valverde, anamwambia ua huyo, ua. Morata anakuambia kwanza mimi mwenyewe nilipata woga kwamba kuna tukio tu lazima litanikuta. Na kweli Valverde kafika, kaosha, akapewa kadi nyekundu, akaenda nje, Madrid anaenda kutoa ubingwa. Sasa huko ni kujengana, yani unajipambania, unaipambania timu. Umeshanielewa? Yani hivyo ndo inavyokuwa. Kwa hata hizi Simba na Yanga, hizi mentality za ushindi zinaanzia kwenye uwanja wa mazoezi.
Kuja hapo kwenye performance ya Chama. Chama amekuwa bora sana kipindi hichi cha karibuni. Chama akiwa anakaribia kumaliza mkataba tu anakuwa bora zaidi. Hii kama hii inajenga taswira gani kwa wadau wa Simba?
Utakumbuka kauli moja ya Hans Poppe wakati kuna mechi kama sio ya Simba dhidi ya Yanga, marehemu Mungu amrehemu Hans Poppe alizungumza kwamba performance ya Chama kwenye game kubwa mbona kama uage na sintofahamu. Lakini Chama huyu huyu ni Chama ambaye wakati anakuja ametoka kwao Zambia, watu wengi hawakuwa wameridhishwa, hawakuwa wamemuelewa kwa kiasi kikubwa. Lakini siku hadi siku alionekana kuwa anaimarika zaidi. Lakini ukiachana na age ya miaka 32 ambayo Clatous Chota Chama yupo nayo, lakini kuna vitu vingi ambavyo ameonekana kuwa msaada kwa upande wa klabu ya Simba. Utakumbuka wakati amesimamishwa, kulikuwa na kelele nyingi sana kwamba bwana Chama ikiwezekana aondoke tu, muda wake umeisha. Lakini kuna muda huwezi jua maswaibu ambayo yanamkuta mchezaji. Achana na licha ya mkataba, yani kila mchezaji siku zote, yani haya ndo maisha yake, maisha yake yeye yapo kwenye mpira, kazi yake ni mpira. Kwa hiyo unapaswa kuonyesha performance ambayo ni bora zaidi. Kumekuwa na maneno mengi of course kwamba sasa mbona kila mchezaji anapofikia mwisho wa msimu performance inakuwa nzuri, kabakiza miezi minne imekuwaje? Lakini mimi ninachoelewa bwana, kwa mchezaji yoyote akiamua kucheza kwa moyo mmoja bila kuwa na makandokando nje, anaonyesha performance nzuri. Kuna muda unasema Simba sasa inabidi waachane nayo, watafute mtu ambaye ni bora zaidi ya Clatous Chota Chama. Unamwangalia nani? Sokoni yupo nani? Watu wenu ambao wanafanya tafiti, scouting, wameshamuona mchezaji gani ambaye ana uwezo wa kulink up na nani? Na Clatous Chota Chama. Hapo ndo muda ambao sasa unakaa unaanza kuumiza kichwa.
Chama akiondoka inakuwaje? Lakini Chama huyu huyu kuna timu nyingine, kuna timu zimekuwa zikimuhitaji zinamtolea macho kwamba hata Chama akiwa na miaka 34 kwa performance ambayo ameionyesha kwenye ligi yetu, sisi tuna uwezo wa kumsajili, sio mchezaji mbaya, kwa sababu kila mchezaji ana determination zake, ana malengo yake, anataka wapi afike. Lakini na wewe klabu unakuwa una malengo yako, wapi ambapo natakiwa nifike. Je, huyu mchezaji nikiwa naye haya malengo yangu yanaweza yakafanya yakatimia? Lakini huyu Chama ambaye tunamuongelea hapa, mchezaji ambaye unaweza ukasema anashika nafasi ya 8 sasa hivi kwa wafungaji wa muda wote kwenye ligi ya CAF Champions League, amemshusha Mbwana Samatta sasa hivi ana magoli 18. Performance ambayo ameionyesha ni bora zaidi. Ashawahi kuwa mchezaji bora MVP kwenye ligi yetu. Why unakuwa una doubt naye? Yaani Chama mimi naona ni one of the best midfielder au ni mmoja wa wachezaji ambao wamewahi kutokea kwenye wachezaji wa kigeni ambao wamewahi kucheza kwenye ligi yetu Tanzania.
Unazungumziaje swala la Prince Mpumelelo Dube kule Azam? Amechoka maisha ya Azam au la?
Kaka, issue ya Dube issue ya Dube unajua ndo imekuwa ni trending sana kwa sasa hivi. Yaani kila mtu anamzungumzia Dube. Dube ana takriban misimu 4 hapa Tanzania, lakini ni mmoja wa wachezaji ambao kwenye kila msimu amekuwa akiibuka na double digits, magoli binafsi ya kufunga. Na msimu huu unamzungumzia, msimu huu haujaisha, ana magoli 7 yani amefunga yeye mwenyewe. Lakini unaangalia huyu Dube kwenye hii misimu 4 akiwa na Azam, kitu gani ambacho amenufaika nacho? Kwa sababu inawezekana malengo makubwa ya mchezaji ni kuhakikisha naye siku moja ananyanyua makwapa kwamba yes, licha ya kuwa tu mfungaji bora na mambo mengine, lakini vikombe ni vitu muhimu zaidi. Leo hii watu wanamcheka Harry Kane, ametoka Spurs anaenda Bayern Munich, kafata na yeye siku moja awe na ndoo, umeona, anyanyue kwapa, ndo kitu ambacho anakiangalia, kwa sababu malengo ni kitu muhimu sana, yani asikwambie mtu. Kwa hiyo mimi issue ya Dube sio issue ambayo unaweza ukasema ukalalamika zaidi kwa mchezaji, mchezaji kulalamika zaidi kwa mambo ambayo either yanaendelea kwenye timu ambayo inawezekana sisi hatuyajui, lakini unajiuliza huyu Dube amekosa namba ndani ya kikosi cha Azam? Hapana. Mshahara alipwi? Hapana. Mahitaji yake yote anatimiziwa? Inawezekana anatimiziwa. Why anataka kuondoka? Inawezekana kuna sababu nyingi sana, lakini sheria za FIFA zinakataa yani kuwa na mtu ambao unaweza ukasema ni third party, kwa sababu third party tunazungumzia watu watatu, ni mchezaji, klabu, lakini kama kuna klabu nyingine inatumia kumlaghai mchezaji ili aondoke wao wampate, hiko ndo kitu ambacho wao wanakikataa. Kwa kama mchezaji unavunja mkataba, vunja mkataba wewe kama wewe. Issue ya Faisal ilianzia hapo hapo, watu wakasema mtu ambaye anamtaka ajitokeze, lakini watu hawakujitokeza kwa kipindi kile kwa sababu wanajua sheria ziko vipi. Kuna lungu ambalo lingekuwa linaenda kumdondokea yeye, kwa nini unamshawishi huyu mchezaji aondoke? Kwa sababu wakati yuko hapa anacheza vizuri, analipwa vizuri. Kama ni issue ya kunyongeza mshahara, ni issue ambayo ilikuwa inatakiwa idiskasiwe, kukaa chini na viongozi waangalie wapi ambapo wewe wanaweza wakakufanyia nyongeza. Lakini issue kama ya Dube, yani sio rahisi kumuona leo hii Simba ambaye anazungumziwa, kumuona Yanga ambaye anazungumziwa akijitoa mbele na kusema kwamba bwana, mimi ndio ambaye ninamhitaji, kwa sababu sheria inakataza. Lakini huyu huyu Dube tunasema kwamba anahitaji kuondoka. Msimu huu Azam ana magoli 7, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa akipata namba chini ya kocha Yusuf Dabo. Kwa hiyo unaweza ukasema kama anataka kuondoka ni maamuzi ya kwake mwenyewe binafsi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameonekana kumuhitaji katika hivyo vilabu viwili ambavyo vinazungumziwa. Lakini bado watu wengi wanadauti kwamba Simba na Yanga hawana namba 9 ambaye ana msaada kama Dube.
Kama Dube. Kwa hiyo hizo zitaweza kuwa za chini chini, kuna watu wanapitisha mkono kumtaka Dube.
Ndugu yangu, watu wanapapasa chini chini kaka, kwenye giza watu wanapapasa. Yaani wewe huoni, lakini watu wanapapasa kimya kimya. Kwa hiyo hichi ndo wanachokifanya. Na unajua yani hii tushafanya ndo kama mchezo unajua. Kwa sababu kwa Faisali tulisema kijana mdogo, kijana hatakiwi sijui kupewa stress, yani ya maneno yakawa mengi, anakula ugali sukari, unakumbuka. Sasa yamezuka ya Dube hapa, watu wanakwambia anakula ugali na ukwaju. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu wanavizungumzia, lakini kwenye football siku zote ukiachana tu kuwa na malengo, lakini pia kuwa na pesa, mchezaji anaangalia malengo kwamba na mimi siku moja basi nitwae ligi, kombe la NBC, lakini pia michuano ya kimataifa. Yani inawezekana Dube akawa anaumia sana. Unamuona mtu kama kina Freddy, kina Joseph Gwede, kina Pa Omar Job, wametoka walipotoka, wanafika kwenye michuano ya kimataifa, watu wanaenjoy. Yani ile shauku wewe unakuwa una kwa nini wale wakati mimi nina uwezo na nipo hapa hapa na uwezo wa kufanya kitu na nimekaa hapa.
Na uwezo nimekaa sana
Kwa hiyo kuna muda mchezaji anahitaji kubadilisha mazingira, lakini mimi nikwambie huu mteo alousema Azam, hii milioni 700, ile mbona itapungua? Ile itapungua.
ile itapungua kabisa
Unadhani watasema? Ila watosema, ile itapungua tu. Hakuna mtu akutoa 700 sasa hivi. Hata kama mkataba ndo unasema hivyo. Yale yale, mkaeni meza moja mdiscuss. Alotokea kwa Faisali ndo atatokea huko.
kwa Dube. Tumalize na hili, kuna mjadala mkubwa sana kati ya Chama na Pacome Zouzoua. Hapo wewe kama wewe, nani ni the best kwako kwa kati ya Chama na Pacome? Naona watu wamekuwa wakiwalinganisha sana huko mitandaoni, mijadala imekuwa mingi bana, Chama bora, mi Pacome bora. Kwako wewe?
Katika wachezaji ambao hawapaswi kulinganishwa ni hawa wachezaji wawili kutokana na performance zao uwanjani, lakini pia unaweza ukasema kila mtu anaweza akawa anavutia kamba kwa upande wake kwamba Chama ni bora kwa sababu amecheza hapa takriban misimu minne sijui mitano, alikuwepo hapa, ameonyesha, ametuprove kwamba yeye ni bora. Lakini Pacome na yeye ukimwangalia amekuja msimu wake wa kwanza ameonyesha kiwango bora zaidi. Rejea CV zake huko alipotoka, naye alikuwa ni mchezaji wa aina gani, alikuwa na mchango upi akiwa na ASEC Mimosas. Hivyo vitu vyote ni vitu vya kucombine ukaviweka mezani, lakini mimi kusema kwamba Chama is the best, Pacome ni best au ni better zaidi ya Chama, mimi siwezi nikalinganisha huko, kwa sababu kila mchezaji amekuwa na msaada mkubwa sana ndani ya kikosi cha timu yake. Mwangalie Pacome kwenye hii michuano namna ambavyo ameonekana kuwa bora zaidi mpaka kuja kuwa mchezaji bora zaidi kwenye hatua ya makundi. Amekuwa na mchango mkubwa sana. Utakumbuka mechi ya kwanza ambao alipoteza Pacome, performance yake kidogo haikuwa kwa kiasi kikubwa, lakini hebu angalia games zinazofuata alionekana kuwa bora zaidi. Clatous Chota Chama mechi ya maamuzi amefanya maamuzi kwa sababu amezoea kufanya hivyo. Huyu Pacome akiwa na ASEC watu wamemfuatilia, tusije tukalinganisha tu vitu kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wanatumia akili sana wakiwa uwanjani. Yaani Chama ni mmoja wa wachezaji ambao akili yao iko faster zaidi na maamuzi yake yamekuwa ni ya faster zaidi na bora ndani ya dakika 90. Lakini huyu Pacome mwangalie movement zake. Movement zake zimekuwa bora sana ndani ya kiwanja. Utakumbuka mechi dhidi ya Mwarabu hapa, game ya 1-1. Utakumbuka namna ambavyo aliwa drive wachezaji mpaka anaenda kufunga. Mechi dhidi ya Medeama hapa kina Jonathan Sowah wale mtakuwa mnawakumbuka, namna ambavyo alikusanya kijiji chake, yani watu wanamwangalia, yes, anaondoka nacho anaenda ana score. Kwa hiyo yani Pacome naweza nikasema ni mmoja wa wachezaji ambao yani kifitness naweza nikasema wako bora zaidi, lakini Chama na wachezaji ambao wanatumia akili. Yani huo ndio tofauti wangu.
Huo ndio tofauti kati ya Chama na Pacome. Asante sana.
Shukrani sana.
Haya. Bwana huyo ni Juli, mtangazaji nguli wa television ya taifa TBC. Na mimi kama IG kama Vinga na kupitisha kwenye update mbalimbali za kimichezo. Kama bado hujasubscribe, nenda mjini YouTube andika Kilwa Online TV, then subscribe kwa update mbalimbali za kimichezo. Asante.